Wakati tunaendelea na ujenzi wa kipindi chetu cha Vavagaa, wenyeji wetu Mary pamoja na Eluka walimwalika Janet. Lengo ni kuangalia ni namna gani wataendeleza mjadala kuhusu masuala yanayohusu ukombozi wa mwanamke nchini Tanzania. Na mada waliochagua ni rushwa ya ngono.
Unajua hizi harakati zimeanza siku nyingi.
Yeah.
Yaani, na ilikuwa ni kati ya wanaharakati wanapiga makelele, jamani, rushwa ya ngono, watu wanaomba rushwa, iwe ni mashuleni, iwe ni makazini, iwe ni kwenye siasa, iwe ni kwa nini.
Ndio.
Lakini pia kwa tamaduni zetu kuongelea ngono ni tabuu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo watu walikuwa hawaongelei kwa sababu huwezi kuongelea, hatuongelei mambo ya mapenzi, mambo ya ngono, mambo ya nini, hatuongelei.
Yeah.
Lakini pia ilikuwa ni kitu ambacho ukiongelea kama mwanamke inakuongezea unyanyapaa, eh? Na mara nyingi ni kwamba ulijipeleka, ulijirahisisha, itakuwa inaongelea mambo mfano alikuwa amevaaje.
Yes. Mhm.
Lakini sasa hivi sasa watu wana, na pia ukumbuke kwamba kwa sababu ilikuwa kimya, watu wengi hasa wanawake wengi na wasichana wameipitia. Sasa baadaye sasa hivi utu uzimani mtu anasema, hebu subiri kwanza.
Yeah.
Kwa nini? Kwa nini napitia hiki? Kwa nini unahitaji kutumia mwili wangu?
Nchini Tanzania kumekuwa na mijadala mingi kuhusu rushwa ya ngono. Ni vizuri kuweka kumbukumbu sawa kwamba suala la rushwa ya ngono sio suala geni katika jamii za Tanzania. Ni suala ambalo limekuwepo kwa miaka mingi na limekuwa ni suala ambalo limezungukwa na ukimya mwingi na hivyo kusababisha watu kuona kwamba linapojadiliwa sasa hivi ni suala jipya. Lakini kimsingi rushwa ya ngono ni kati ya rushwa ambazo zimekuwepo katika jamii yetu kwa muda mrefu sana. Ukipitia taarifa mbalimbali ambazo zimeripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari nchini Tanzania, utaona suala la rushwa ya ngono likiwa limebainishwa katika habari mbalimbali. Moja ya habari ambazo zimejitokeza ni ile ripoti iliyotolewa na TAKUKURU, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini Tanzania, iliyoeleza uwepo wa rushwa ya ngono katika baadhi ya vyuo vikuu nchini Tanzania. Katika taarifa iliyoripotiwa na vyombo vya habari mwezi wa 6 mwaka 2020 nchini Tanzania, inabainisha kwamba taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU ilifanya utafiti wa tatizo la rushwa ya ngono katika baadhi ya vyuo nchini, kikiwepo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Chuo Kikuu cha Dodoma. TAKUKURU imebaini kwamba rushwa hiyo imejikita kwa mwombaji kuomba rushwa ya ngono kwa kigezo cha kumtaka atoe rushwa ili afaulu mitihani, au atoe rushwa ya ngono ili apewe marks, au atoe rushwa ya ngono ili aweze kupata baadhi ya huduma zinazotolewa katika maeneo ya vyuo hivyo.
Watu wanajua sasa hivi ukiomba rushwa ya ngono ukajulikana, kuna madhara, kuna consequences kwamba
Mhm.
Mpaka TCCB wamechukulia kama mada yao.
utalipia. Ehe, umeona kama mada yao.
Yeah.
Na nimefurahi kweli nilivyoona nani TAKUKURU na yeye amechukua kama mada yao, nikasema yes, tunaelekea pazuri, kwamba na yenyewe ni rushwa.
Eh. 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 Eh.
Tunaelekea pazuri. Kwa hiyo ni kwamba sasa hivi na unasikia sasa hivi viongozi wanaongelea, bado inafunikwa funikwa, inakuwa massaged, lakini tumepiga hatua sana kuliko tulivyokuwa tuko mwanzoni ya na ya.
Mhm. Kubwa sana. Lakini mimi nitafurahi zaidi. Unajua rushwa ya ngono, ukiongelea rushwa ya ngono inaongeleka kwa wanawake. Unajua kwa wanawake, watoto, mostly rushwa ya ngono. Unajua kwamba wanaume pia wanaombaga rushwa ya ngono?
Ndio.
Yes. So nitafurahi zaidi. Sasa hivi tuko sehemu nzuri, yani tunapoelekea ni pamoto zaidi. Kwamba tunaenda kwamba mtu atakuwa hawezi, yani kama nadhani tutapiga hatua kwa asilimia hata 70 au 80. Hiyo 20 ikibaki ni ndogo sana na itaisha.
Yeah,
Sasa na wanaume pia waweze ku speak out.
Sasa ungawanyo malize.
Rushwa kama ilivyo rushwa ni kitendo cha mtu kutumia nafasi yake au mamlaka kujipatia faida, na faida hiyo inaweza kuwa ngono au fedha. Sasa inapokuja kwenye suala la rushwa ya ngono kisheria, mtu yeyote ambaye kwa kutumia nafasi yake au mamlaka yake katika kutekeleza majukumu yake anadai au analazimisha upendeleo wa kingono au upendeleo mwingine wowote kama kigezo cha kutoa ajira, kupandisha cheo au kutoa haki au upendeleo wowote ule, hicho kisheria itatambulikana kwamba ni kosa na linajumuishwa katika makosa ya rushwa ya ngono. Rushwa ya ngono imejumuishwa katika makosa ya uhujumu uchumi. Maana yake ni kwamba kwa uzito wa kosa la rushwa ya ngono inalazimisha mtuhumiwa kuto kupata fursa ya dhamana wakati uchunguzi unaendelea au kesi yake inaendelea. Kama tunavyosikia, swala la rushwa ya ngono ni swala ambalo lina utata, sio tu katika kutendeka kwake au katika adhabu zake zinazotolewa, lakini ni swala ambalo linakwenda pamoja na usiri wake. Na ni kitu gani sasa kinaweza kufanyika? Mary ana wazo la kitu ambacho kinaweza kufanyika.
Kuna haja ya kubomoa mifumo ya kinyonyaji ambayo ipo, lakini pia kuna haja ya kubomoa mifumo ambayo inadhani kwamba mwanamke ni chombo cha starehe kwa kila mwanaume, kwamba mwanaume yote akijisikia wewe ni chombo chake cha starehe.
Mifumo, yes.
Tunahitaji atakutumia
Atakutumia atakavyotaka
Hata ile dhana ya kwamba
anavyojisikia.
yeye.
mwanamke ni urembo, mwanamke ni starehe.
Urembo, pambo, sijui wanasemaga mwanamke ni starehe, sijui na nini. Wengine wanasema sijui Mungu mwanamke ni nachukia hivyo vitu.
Mwanamke ni ua.
Ndio maana mimi nachukia sana pink, kwa sababu dunia sio pink. Wewe unaniaminisha mimi ni princess ni pink, afu nikitoka duniani nakuta rangi zimechanganywa, kuna udhurungi, kuna udhurungi, kuna nani, whatever whatever whatever.
Dunia ni black, blue, red, yellow and green.
Alafu wewe umeniaminisha mimi ni princess, mimi ni pink.
Kijani na kila kitu.
Kwa hiyo natakiwa, duniani hakuna pink.
Kwa mlaini.
Duniani ni kufight.
Yeah.
Nadhani hivyo vitu vyote tunavyozidi kuviongea tunaunganisha hii mifumo na mifumo mikuu ya kiuchumi, ya kiuongozi, ya kijamii, mifumo ya kinyonyaji. Ni vizuri sana ikawa inaongelewa. Lakini pia mtu ukijua kwamba mfano ukisema kwamba nikilala naye nitapata hiki, mara nyingi matokeo yake ni ya muda mfupi, hayadumu.
Sana.
Hayadumu kabisa. Na ujue kabisa kwamba mtu anayeomba rushwa ni mtu asiyejiamini. Kwa sababu mtu anayejiamini huombi rushwa. Kwa nini uombe rushwa? Huyo ni mtu ambaye anaficha udhaifu wake ndani yake, lakini anataka kuexercise nguvu yake kwa mtu mwingine.
Kupitia mtu ambaye
Je, mtu
Na hapo unajua kuna wajinga
yuko weak.
anasema haya ni
wengine.
Mtu ambaye yuko weak.
makubaliano kati ya watu wawili.
Alafu can you
Haya ni makubaliano
Kati ya
imagine?
kati ya watu wawili.
watu, na sio kweli.
Wamekaa, wamekubaliana, wameongea, wamejadili, wamepeana.
Lakini kumbe mmoja alikuwa katika
Hakuna.
Yaani hiyo pia watu wanasema
sehemu ambayo ameshindwa kusema hapana. Mimi napenda kusema, mimi na msemo wangu mmoja hivi napenda sana kusema mwili wangu sauti yangu. Mwili wangu nitautumia mimi ninavyotaka mimi. Sio wewe unifanye nitumie mwili wangu unavyotaka wewe.
Katika mjadala huu wa rushwa ya ngono kati ya Eluka, Mary na Janet, Janet analitazama swala la rushwa ya ngono na maumivu yake na jinsi ambavyo linaacha majeraha kwa wale ambao wanatendewa vitendo hivi, na anatoa ushauri wa namna gani tunaweza kwenda na swala la rushwa ya ngono linapotokea, ili wale wanaopitia katika madhila hayo waweze kujiona bado ni watu na waendelee na maisha yao kama kawaida.
Sisi wenyewe, watu wengine ambao tuseme wale ni victims, si ndio? Before hajakuwa victim, unajua mtu anapoenda kuomba rushwa ya ngono ama rushwa yoyote, anasema jamani, mimi nimeomba rushwa ya ngono akiwa mwanafunzi, mfanyakazi. Nikuulize swali. Mara nyingi reaction inakuwaje? Mtu akienda akisema, akifunguka, bwana mimi nimeomba rushwa ya ngono, nipate kazi ama nisipate kazi, ama nifaulu nisifaulu. Unajua reaction yake inakuwaje mara nyingi? Watu mara nyingi, kwanza mtu anaweza sikuamini ama akakwambia wewe umejifanyisha, umejipelekea huko, yani umejitengenezea mazingira.
Wanakuangalia, lakini wanakuangalia kwa kinyaa pia.
Ulivaaje? You know, hizo maswali.
Lakini yeah, lakini
So nadhani ni sisi wale victims tusiwazidi kuwa victimize.
yeah.
Tuwe na ni empathy, unajua eh? Kuwa na empathy ili mtu atakapoombwa tu rushwa ya ngono awe muwazi kusema ili hatua zichukuliwe na ili asifike pabaya, kwa sababu tunajua rushwa za ngono hazikuachi salama emotionally. Mwisho siku mwingine anaweza kaona kwamba bila mimi kutoa rushwa hapa vitu haviendi, siwezi kuenda.
Siwezi kufika. Lakini mimi nimesoma shule ambacho nadhani namshukuru Mungu, nimesoma shule zote za wasichana.
Yes.
O level mpaka A level.
Hata mimi.
Nimesoma shule za wasichana.
Imekusaidia kweli, imekusaidia ndio hivyo.
Zimenisaidia. Kwa sababu mnapofika shule za wasichana mnawajua, mkifika mnawajua list ya wanaume wote, walimu wote washenzi mnawajua. Yaani mnapewa listi ya wanaume wakora wote wale walimu wenu wale.
Mimi nashukuru shule nilizosoma hazina walimu wakora.
Sasa hawakuchukuliwa hatua, waliambiwa tu kama
Ambao kama wanafunzi mnapanga njama ambazo sitasimulia hapa. Lakini kuna wengi tu tumewafanya vitu vibaya. Kwa sababu mnapanga kama wasichana, kwa sababu unajua shida ya rushwa ya ngono ni kwamba Mairia.
Wacha. Au umesoma shule gani tujue labda?
Eluka amekuwa mara zote anahusianisha rushwa ya ngono na swala la kiuchumi, kwamba kuna uhusiano wa moja kwa moja wa namna ambapo rushwa ya ngono inafanyika na swala la uchumi binafsi au katika jamii.
mgawanyo wa rasilimali. Maana ukiangalia rushwa ya ngono mara nyingi ni rasilimali ambayo inatumiwa Rasilimali labda elimu, rasilimali labda cheo, rasilimali labda, na unakuta wanawake wengi rasilimali hiyo hawana, na kuna mwanamume pale ambaye anasema bila kukaa kuwa mpenzi wangu au kukaa na mimi kijamii, hii rasilimali mimi hautapata nafasi kwa rasilimali hiyo.
Yeah. Bila hii kutoa.
Sasa tunaweza tukaongelea swala la rushwa ya ngono, na nafikiri nashukuru kwamba tumefika hatua hii tunaongelea swala la rushwa ya ngono, hii kitu ambacho hatukitaki, maana tunajua tangu zamani kesi za watoto wa shuleni, shule za msingi, makazini, hizi kesi tulikuwa tunazisikia, lakini kama umesema halikuwa haziongelewi.
Mm. Mm. Sana.
Lakini swala la rasilimali na mgawanyo sawa rasilimali bado ni tatizo, na hiyo ni kitu ambacho wanawake wanatafuta hii rasilimali.
Mm.
Sasa hapo tunaendaje mbele kutatua hili swala bila kutatua swala, na wakati tunaangalia swala la rasilimali na muktadha huo?
Unajua swala la rushwa ya aina yoyote ni swala la nguvu. Mtu anataka kuonyesha nguvu yake, na pia mtu anataka kuonyesha mimi niko juu yako.
Mhm. Yeah.
Ni swala zima la nguvu. Na nadhani kwamba tunakokuwa tunaelekea, kwanza alivyokuwa anaongelea Janet mara ya kwanza, tukiwa na jamii hasa wanawake, wasichana, wavulana, vijana ambao wako aware, wanajua hii sio sawa na sio sahihi, pa kuanzia ni hapo.
Mm. Yeah.
Lakini pia kuna swala zima ambalo ulikuwa unaliongea, tukiongea sasa kwenye muktadha mkubwa, ni swala zima la umaskini.
Mm. Yeah.
Ukiwa maskini sana, hasa ukiwa fukara, maskini na fukara, hasa maskini wa mali, lakini pia maskini wa elimu na
Maskini wa vitu, sio vitu.
Mm.
maskini wa sheria zetu ambazo zinakulinda, na ufukara unakufanya unakuwa uko more vulnerable.
Yeah.
Hiyo kuwa more vulnerable kwa Kiswahili ni nini?
Vulnerable niseme ni unakuwa kama ndo mazingira hatarishi.
Uko kwenye mazingira hatarishi zaidi.
Yes.
Sasa tupate simulizi za mambo yanayotokea kwenye eneo la rushwa ya ngono. Janet ana simulizi.
Kuna msichana mimi namfahamu aliyekumbwa kuomba rushwa ya ngono, lakini ya kwake yeye ikopo ni baada ya kupewa kazi. Kapewa kazi vizuri nini, hasa baada ya pale bosi ambaye sasa mimi nishakupa kazi mtoto, vipi sasa?
Amempa kazi.
Nishakupa kazi, tunafanya wakati ukumbuke kilichompa kazi ni CV yake, Kwa sababu sio yeye ndo mwamuzi wa mwisho.
Si ndio?
Akaanza kumuomba kumweka katika mazingira, sasa vipi, tunakutana wapi, nini nini, anakataa, anakataa, anamfanyia maisha yanakuwa magumu kazini, mpaka yule msichana mwisho siku ikabidi aache kazi kwa sababu mazingira ya kazi yalikuwa sio friendly kabisa. Akienda kushtaki kokote kule, ukienda kule kwa bosi mwingine anarudishwa kwa bwana, vipi, maliza nini basi, mpe anachotaka. Hivi unajua ni kitu kweli unamwambia mtu amekuja kuambia kwamba mimi mpe anachotaka, kweli ni jambo zuri hilo?
Hiyo ofisi haruhusu kuingia na upupu.
Aisee, sielewi
Kwenye kesi kama hizi ushahidi unakuwaga mgumu au nguvu.
sana.
Sasa mwanamke au mwanamume ambaye anaombwa rushwa ya ngono, lakini tuangalia wanawake zaidi, maana wanawake zaidi wanapata hii shida maana ya rasilimali.
Rushwa ya ngono.
Wanawake ambao wanaombwa rushwa ya ngono, ni nini wafanye, hatua gani wachukue ili waweze kupata haki yao au kudai haki yao au kuweza kuwahukumu hao ambao wanaomba rushwa ya ngono?
Cha kwanza, kama mfano anakuandikia message, usifute message.
Yeah.
Kama anakupigia, record.
Kweli kabisa.
Kama anakutana na wewe ofisini, piga picha. Kama ni sehemu, hakikisha kwamba vitu vyake vyote una, by the way, ukishavichukua unaweza ukavitumia dhidi yake kabla hata TAKUKURU hawajamfikia. Yaani mimi mwenyewe namfikia kabla ya TAKUKURU.
Kweli.
By the time TAKUKURU wanakuja, ana hali mbaya.
Lakini msifanye hiyo kwa sababu hiyo ni kosa kisheria.
Ni kosa kisheria.
Kufanyaje?
Kwenda kumtumia
Kummanipulate mtu.
No. Subiri, twende taratibu.
Hapana, wewe uchukue hatua ya kisheria wake.
Twende taratibu. Elewa kwanza, subiri. Umenitongoza. Unanitumia mameseji yako.
Ndio.
Umenipigia. Unaniharas.
Anakuhatarisha kazi yako.
Ananihatarisha kazi yangu.
Kazi yako na maisha pia.
Ndio.
Na kufuata na kwambia sikiliza sasa. Unanisumbua sana. Na sipendi mambo yanayoendelea. Na sipendi kufikisha mbali. Ingawa unatakiwa mfikishe mbali. Hiyo ni mimi sasa nikiwa na dini, nikiwa na bangi zangu. Naambia sasa message zako ninazo hizi hapa. Na kuomba uache. Nataka kufanya kazi, naomba uniache. Lakini cha msingi na cha muhimu ni kwamba lazima tujue pia kwamba tunatofautiana kwenye approach, tunatofautiana kwenye nguvu na tunatofautiana jinsi ya kudili na hivi vitu.
Ndio.
Lakini ni kwamba Unatakiwa uhakikishe kwamba una record, yani simu message usifute, usifanye nini, vyote kama ni picha na nini usifute, na kama
Of course, hapo ni sahihi kabisa.
Mwambie mtu ambaye karibu.
uwezi mwambie rafiki yako unayemwamini aweze kukufanyia vitu vya aina hiyo. Yani vitu vyote hakikisha kwamba una rekodi, na kama anakuomba kwenda sijui nje sijui guest, nenda kamwombe TAKUKURU.
Ni vizuri kwamba tumepata ushauri ni kitu gani mtu anapopata tatizo la rushwa ya ngono afanye, lakini kikubwa ni lazima kutoa taarifa kwa mamlaka husika ili waweze kukusaidia namna bora ya kuweza kutunza ushahidi. Kama tunavyofahamu, katika kesi nyingi za rushwa ya ngono ni vigumu kumtia hatiani mtuhumiwa bila kuwa na ushahidi wa kutosha. Ni vizuri kuendelea kutoa elimu na kujifunza njia bora ya kuweza kukusanya ushahidi katika kesi za rushwa ya ngono. Kama nilivyosema hapo awali, kipindi cha Vavagaa ni sehemu ya kuendelea kujifunza namna ya kutengeneza vipindi vinavyoweza kuweka kumbukumbu na simulizi za wanawake. Kama umeangalia vizuri, utaona kwamba kuna aina mbili za nembo. Nembo ya kwanza ya Vavagaa na nembo ya pili ya Vavagaa. Kutokana na maoni tofauti tofauti ya watu, ilitulazimu kurekebisha nembo yetu na kuja na nembo mpya. Lengo la kipindi cha Vavagaa ni kuhakikisha kwamba simulizi na harakati za wanawake katika kujikomboa zinahifadhiwa. Hivyo basi, usisite kutuachia maoni yako katika mitandao yetu ya kijamii Vavagaa, Instagram, Twitter na Facebook. Pia kwenye YouTube tuandikie, itatusaidia sana katika kuhakikisha tunafanya vipindi vyetu vinakuwa bora zaidi. Asante, hadi wakati mwingine.